Mheshimiwa Mushashu, jiandae Mheshimiwa Mtaturu, jiandae Naibu Waziri Maendeleo ya Jamii.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Kwanza kabisa naipongeza serikali ya awamu ya sita, vile vile na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna walivyoboresha kwa kiwango kikubwa sekta ya afya. Nampongeza Waziri wa Afya ndugu Jenista Mhagama, Naibu Waziri Dr. Morel kwa kazi nzuri pamoja na watendaji wote kazi nzuri mnayofanya kwenye wizara hii. Nipende kumpongeza sana mwenyekiti wa kamati ya huduma na masuala ya ukimwi kwa jinsi na wajumbe wote kwa taarifa nzuri, lakini nimpongeze sana mwenyekiti kwa jinsi anavyoiongoza ile kamati katika kuishauri serikali na kwa usomaji mzuri wa taarifa yetu. Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Spika, serikali imeimarisha huduma za afya kwa kiwango kikubwa sana ndani ya Tanzania. Kama tulivyosikia, katika kipindi kifupi imeweza kuongeza vituo vya kutolea afya zaidi ya 1368, lakini hospitali ambazo sasa zinatoa huduma ya dharura zimepanda kutoka 7 zilivyokuwa mwaka 2020, sasa hivi mwaka 2024 zilikuwa 116. Tunaona kwenye hospitali zetu za rufaa za mkoa tuna ultrasound zimewekwa, digital x-ray zipo, watu dialysis sasa hivi wanafanyiwa huko mkoani, hawatakiwi kwenda mpaka kwenye kanda. Ukienda kwenye hospitali za taifa kuna cath lab, kuna angio suite. Lakini katika Afrika nzima kuna nchi 5 tu ndizo zenye PET scan. PET scan ni mashine ambayo inaweza ikatambua magonjwa kama saratani hata kama ndio imeanza tu. Katika nchi hizo 5 ni Egypt, Ethiopia, South Africa, Kenya na Tanzania tumo. Kwa hiyo tuna sababu zote za kumpongeza mama yetu kwa jinsi anavyoendelea kuboresha sekta ya afya. Uwepo wa huduma za kibingwa na kibobezi na hivyo vifaa vingi vizuri vya kisasa sasa kumefanya kimeleta ukuaji wa utalii tiba. Hadi mwaka 2024 tumepata wagonjwa kutoka nchi za nje zaidi ya 7843 ambao wamevutiwa sasa, badala ya kwenda India na mahali pengine wanakuja Tanzania kutafuta matibabu Tanzania. Asante sana Wizara ya Afya kwa kazi nzuri. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuboresha sekta ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Kagera unakumbwa na magonjwa yanayoambukiza pamoja na mlipuko mara kwa mara, kiasi ambacho hata nchi jirani wakisikia kwamba kuna kaugonjwa kama Ebola kametokea au Marburg, basi unakuta watu wanaanza kuwa na wasiwasi. Tunaendelea kuomba kama ambavyo tunaendelea kuomba kila siku kwamba tunaomba kwenye mpaka kati ya Burundi na Tanzania pale Kabanga, kwenye mpaka wa Rwanda na Tanzania pale Rusumo, kwenye mpaka wa pale Kyerwa na Uganda pale Murongo, tujengewe isolation centers kusudi wale wasafiri wanaokuwa wametoka kwenye nchi za jirani wanaingia Tanzania wakishukiwa waweze kuwa isolated pale pale kusudi wasiingie Tanzania na kuweza kusambaza magonjwa kama hayo. Serikali mlituahidi kutujengea hospitali kubwa ya kisasa ambayo vile vile itawachukua wale waliokuwa isolated kwamba wana uwezekano wana haya magonjwa waweze kupata kupimwa vizuri na kupata tiba inayofaa. Najua kwamba mchakato unaanza, lakini tunauliza ujenzi unaanza lini wa hospitali hiyo? Kwa sababu kwa kila mwaka lazima kuna kamlipuko fulani mkoani Kagera. Kwa hiyo tunaomba serikali mlione hili, mtenge fedha za kutosha ijengwe hiyo hospitali kubwa ya kisasa. Mheshimiwa Naibu Spika, historia imeandikwa na Watanzania tutamkumbuka Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha uanzishwaji wa bima ya afya kwa wote. Bunge lako tukufu lilipitisha mswada wa sheria hii tarehe 1 Novemba mwaka 2023 na rais akawa amesaini ikawa sheria tarehe 1 Disemba mwaka 2023. Sasa hivi kanuni ziko tayari na sheria hii imeanza kufanya kazi tangu tarehe 13 mwezi wa 9 2024. Bima hii ina kitita cha huduma muhimu. Kitita hiki ukisha kichukua unatibiwa wewe, mwenzi wako na wategemezi wengine wanne, yaani watu 6.
Sina uhakika kama Watanzania wanajua kwamba kwenye bima hii nzuri, bima ya afya kwa wote, kuna kitita kizuri kama hicho. Katika kitita hiki watu walifikiri kwa sababu ni kitita ambacho kila mtu lazima akipate kwamba labda huduma zitaishia kwenye zahanati. Kitita hiki kufuatana na kanuni zilizopo kinakuruhusu mtu kutibiwa tangu kwenye ngazi ya zahanati, kama ugonjwa wako unahitaji kwenda mpaka hata kwenye hospitali ya taifa kama Muhimbili, unaweza kupelekwa kule kwa njia ya rufaa. Kwa hiyo ni kitita kizuri sana, tuhamasishe watu waweze kuelewa. Ili bima hii iweze kufanikiwa, Mheshimiwa Naibu Spika, lazima kuwe na utaratibu wa kuwatambua watu ambao hawana uwezo. Ndio serikali wanasema watatumia TASAF, watatumia ofisi ya takwimu, watatumia TAMISEMI, lakini lazima uainishwe ule utaratibu utakaotumika kumtambua yule fulani kwenye kijiji, huyu ndio hana uwezo. Nasema hivyo kwa sababu zaidi ya 26% wa Tanzania wanatambuliwa kwamba ni maskini. Hatuwezi kuwabeba wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo lazima kuwe na vigezo vya kumtambua yule ambaye hana uwezo kabisa wa kuanza kumhudumia. La sivyo huu mfuko utaelemewa na utashindwa kuendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, ili huu mfuko uweze kufanya kazi au bima ya afya uweze kufanya kazi, vile vile serikali lazima itambue vyanzo ambavyo ni endelevu. Najua hapa serikali ilikuja na vyanzo ambavyo imevitaja, lakini kwa sababu maskini ni wengi Tanzania, tunaomba waendelee, serikali iendelee kutafuta vyanzo vingine vingi zaidi ambavyo ni endelevu, lakini kila mapato yanayotokana na chanzo fulani waainishe kinagaubaga kwamba ni asilimia ngapi kutoka kwenye hicho chanzo inaenda kwenye bima ya afya, sio kutaja tu. Lakini vile vile hizo hela zikishaingia mle ziweze kulindwa, ziwe ring fence na ziweze kufanya kazi ya kuwahudumia wale watu ambao hawana uwezo. Ndugu zangu, ugonjwa haupigi hodi. Ugonjwa unaweza ukamshambulia mtu yoyote wakati hata hauna hata senti 5. Kwa hiyo ndio maana naomba Wizara ya Afya, naomba NHIF, na waomba na waheshimiwa wabunge wenzangu, tukiwa kwenye mikutano yetu tuendelee kuwahamasisha watu wajue kwamba mkombozi wetu ni bima ya afya kwa wote, tuingie kusudi sisi na wapendwa wetu tuendelee kutibiwa kwa gharama nafuu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukimwi umewatesa Watanzania wengi kwa muda mrefu. Hadi leo tuna Watanzania zaidi ya milioni 1.700,000 ambao wanaishi na ukimwi na wengi kati yao wako kwenye dawa za kurefusha maisha ARV. Lakini na kati yao 63% ya hao wenye ukimwi ni wanawake. Na ukiangalia kwenye hayo maambukizi mapya 28% ni wenye maambukizi mapya ni vijana ambao wako kati ya miaka 15 mpaka 24. Kwa hiyo mnaona kwamba bado tuna tatizo, lakini takwimu zinaonyesha.
Asante. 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 Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa, naunga mkono hoja.